Kwa miaka 7 tumekuwa tukishuhudia namna ambavyo Mose Iyobo anazungumza kuhusiana na mahusiano ya baby mama wake kwa maana ya Mama Cookie, Aunt Ezekiel, akimzungumzia Kusah akitaka kuweka wazi kwamba hakubaliani na swala la kwamba Kusah ni baba wa binti yake Cookie. Na mara kadhaa amekuwa akiongea maneno ambayo kwa watu wengine yanatafsirika kama ni dharau ya moja kwa moja kwa Baba Nono au Kusah kama ambavyo wengi tunamfahamu. Sasa siku ya jana Mose alikuwa na interview pale Wasafi na alizungumza mambo mengi sana, lakini kubwa la msingi ambalo limenileta hapa ni ile kauli ambayo aliitoa mara baada ya kuulizwa kuhusiana na Kusah ambaye wao Mchaga OG alimtem kama baba, yani kwamba Cookie ampigie simu Mose amwambie baba, ongea na baba, kitu ambacho alikikataa kabisa, na akasema oh, kaka yake anamtem Kusah kama kaka kwa Cookie. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemuumiza sana Kusah na ameaddress kile ambacho of course anasema yeye hajaumia yeye kama yeye kwa sababu ameshamzoea, lakini kilichomuumiza ni kwamba kesho ya Cookie, yani Cookie atakuja kuona haya mambo hayatakuwa sawa, you understand? So ameandika barua ndefu sana kwa mara nyingine tena amekuja kumjibu kwa wazi kabisa Mose Iyobo kutokana na kile ambacho alikizungumza sana. Karibu sana sana sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Juma Koba KB Pixel, the man behind the camera. Sasa baada ya Mose Iyobo kumteim Kusah kama kaka wa Cookie, amechukia sana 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 Kusah. Ameandika barua ya wazi ndefu sana kwa Mose Iyobo akimkumbusha kwamba hana anachokifanya kwenye maisha ya binti. Anaringa kwamba anaenda kwa, yani Cookie akitoka akienda kwa Mose anarudi sijui kapiga picha kasuka, anasema hayo sio maisha peke yake, huyu mtoto anatakiwa asome, anatakiwa aishi maisha mengine, na huyu mtoto anahitaji upendo, heshima na vitu vingi ili kumkuza kwenye misingi sahihi. Sasa ngoja nikusomee kile ambacho Kusah amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu wewe ndo utatafakari na utachambua mchele upi na chuya zipi, sawa eh? Ameposti ile interview bila kupepesa macho, kaposti interview ambayo Mose alikuwa Wasafi na Mchaga akawa anamuuliza swali ya Miguel pamoja na Alia wako hapo. And then Kusah akaja kuandika chini kwamba busara ni dawa kijana. Hiyo kauli tu ya mwanzo ya kaka yake kwamba Kusah ni kaka yake Cookie. Anasema tusi kubwa sana kwa Cookie. Ukiacha sisi watu wazima maana tumeshakuzoea, Mungu akusamehe. Ila sio rahisi. Anasema sio rahisi kabisa kumkwaza mtu kama mimi kwa sababu nawaza haswa kuhusu kesho, na hii haiwezi kunifanya nimchukie Cookie, ila leo acha nikuambie tu kiume. Wewe ni kijana mmoja tu uliyeteleza na najua fika hujui hata unachokiongea, ila sifa sasa na kamera vinakufanya uvuke hadi mipaka na misingi ya kiume. Wewe uliona wapi? Mwanaume anamzungumzia mwanaume mwenzie miaka 7 na hakujibu wala kukutukana, hushangai? Ni kwa sababu tu nampenda na kumheshimu Cookie mno. Unaongelea misuko na picha ukiwa naye, unahisi ndio kila kitu, wakati hujui hata ada, sare wala shule anayosoma. Sasa hivi mheshimu sana Mama Cookie na nipe heshima yangu hata kwa lazima. Tunapambana mno na tumeweza kaka. Do you think picha na misuko ndio msingi wake? No, mimi sijawahi kumwazia huko yule binti. Anasema mimi sijawahi kumwazia huko yule binti. Yule ni binti anahitaji muda, upendo na heshima, na nimehakikisha hayo yote na yatimiza kwa 100%. Bwana Moses, kamuita jina lake halisi. Bwana Moses, ukiachana na maisha ya mitandaoni, mimi na Cookie ni marafiki mno na namlea vizuri haswa. Acha kuwaaminisha watu kwamba hivi vitu haviwezekani. Watoto wanahitaji upendo. Cookie ni mwanangu ambaye tuna ukaribu mkubwa mno na hata sio wa kuigiza. Mimi napambana kuliko unavyofikiria kwa ajili ya kina Cookie, na nikuambie sijaandika kwa sababu nimeumia. No, wewe huwezi kuniumiza mimi na maneno. Nimekuacha mbali sana kaka. Kama utani, ila ndo ukweli, maneno yako tu yanaonyesha unavyoumia. Kaa jitafakari upya, acha kuwapa watu faida, ila jua tu Nafanya kila kilicho sahihi kwa Cookie na sitaacha, maana ni jukumu langu, wala sina chuki na wewe. Nitakuwa mjinga. Nimeandika hii ujue tu kwamba mimi huniumizi, halafu kwa uongeaji huu huhitaji hata kujua miaka yangu, maana tayari anasema umeshajidogosha kwa kujua ukubwa ni miaka mingi na mdomo mchafu. Ukubwa una mengi kijana, haya mambo ni ya kishamba mno, yani ilitakiwa muda huu unipigie mapande ngoma ziende. Anasema ilitakiwa muda huu unanipigia mapande ngoma ziende, niongeze ada. Alafu kwenye mabano akaandika joking kwamba anatania. Anasema asante. Kuhusu mengine sahau kujibiwa, mke wangu yuko busy sana. So yeah, hii ndo kitu ambayo Kusah ameona ni vema akaiaddress kwa sababu ameona ni kitu ambacho kinaendelea. Moze amekuwa akimzungumzia mara kadhaa, anasema kwa miaka 7 mfululizo na yeye huwa amjibu, lakini Moze kutwa anazungumza upya. Sasa ipi ni take yako kwenye hili hapa? Mi sijui ambacho unakiwaza wewe, lakini Kusah ameandika vizuri, na Moze of course hakuongea vizuri. Hii hatutapepesa macho. Unajua, achilia mbali na kwamba labda wana issue ambazo wametofautiana, pengine ni kwa sababu ex wake ndo mpenzi wake wa sasa hivi, na kama alivyosema anti tayari washaoana. Sasa Moze inatakiwa amuheshimu huyu na ajue kwamba huyu ni mtu ambaye anaishi na binti yake. Yeye binti yake chochote kikimkuta, yeye yuko mbali mpaka taarifa ije imfikie, sio sasa hivi. Lakini Kusah ndo anasimama kama baba kwenye nyumba, yani ndo baba wa nyumba. Chochote ambacho kinamkuta Cookie, Kusah anakuwa pale. So anatakiwa amheshimu sana kwa sababu anamlelea binti yake. Nilikuwa naangalia interview moja ya mfanyabiashara maarufu sana nchini Kenya, anaitwa Kenneth Rapudo, mume wa Amber Ray. Yeye alikuwa anazungumza kuhusiana na namna ambavyo Amber Ray na yeye wanalea watoto wao. Amber Ray ana mtoto wake ambaye alikuwa amezaa nje before akutane na Rapudo, lakini anaishi naye kwa Rapudo. Lakini Rapudo pia ana watoto wake ambao wako kwa mke wake wa mwanzo ambaye na yeye mke wake huko kaolewa sehemu nyingine. Lakini the respect between them iko pale pale. Rapudo anasema mimi huyu mtoto namlea vizuri, yani kama mzazi wake, na mzazi wake nampa muda kwa sababu mimi na mzazi wake tunazungumza vizuri. You understand? So hiki ni kitu ambacho hata Moze anaweza akajifunza. Huyu ni mtu ambaye anaishi na binti yako. Chochote ambacho kinatokea kwa binti yako kizuri, huyo ana mchango pia, na hata kibaya, huyo ana mchango pia, kwa sababu ni baba ambaye yuko pale. So you have to understand kwamba hicho unachokifanya hakimsaidii binti yako. Anachokiandika Kusah ni kweli. Hiki anachokifanya Moze hakimsaidii binti. Na wangefanya haya madrama kuhusiana na wao watu wazima, lakini kumuhusisha Cookie, that's bad man, that's bad. Anyways, mi nazungumza ninachokiweza mimi, ninachokiona mimi. You know where to drop your comment, right? Drop it and drop it now. Mi naitwa Sarafina Jerry. Bye.